Ya kijani tu.
Tano sisi
Mimi nakula njano kijani.
Kama na nyekundu nyekundu hiyo.
wewe si tano.
Twendeni tukaurudie mchezo kwa sababu wengi hatukuona chuma tano.
1-5. 1-5.
Tunataka tuone chuma tano kwa utuo.
1-5. Wewe nini wewe? Sasa kama ninavyokuambia hatusemi.
Ngapi? Ngapi?
Blaza, waambie malizie.
1-5.
1-5, waambie malizie.
Bango linasoma. Wasemaje Madunduka mpaka saizi?
Waambie blaza.
Uzi wao umeuona lakini
Waambie
Hamna jezi pale.
bonge la uzi.
Ile jezi mikanda asidilia.
usigani blaza, usigani.
Ile jezi mikanda asidilia.
Waulize. Waulize.
Ile jezi ile. Jezi inajirudia. Jezi kila siku inajirudia. Angalia muonekano wa jezi yetu ni tofauti na jezi zilizoziona za miaka yote.
Mimi nataka nichangie tu hapo hapo.
Una uwezo wa kuzungumza tena kwenye jezi mkae kimya.
Muonekano ni tofauti, lakini jezi zao zinajirudia. Hazina hata haki ya kwenda kununua. Mimi nimewaambia kila siku, mnapomuona
Kitu tena kwenye swala la jezi wakae kimya.
Sheria Ngoi, mpeni heshima yake.
1-5.
Kila mtu ana lake ambalo anaweza kulifanya.
Kwenye swala la jezi wakae kimya.
Kuna mwingine ana karma Mwenyezi Mungu kampa kuongea, mwingine anaweza akampa karma ya kuandika, mwingine anaweza akampa karma ya designer.
Wapumbavu hao hawana 1-5.
Sheria Ngoi Mwenyezi Mungu amembariki kuwa designer bora duniani. Hajawahi kutokea.
Hamna akili hamna akili.
Hajawahi kutokea. Hawa ndugu zetu wanaleta masiara, wanaleta masiara hadi kwenye mavazi.
Hatuongei.
Wanaleta masiara hadi kwenye mavazi. Wanataka kuleta masiara.
Kuanzia mavazi mpaka jezi.
Sasa wao wataokoka wapi?
Kwenye masuala ya jezi kaa kimya.
Sehemu gani ambao wataokoka?
Kufungwa magoli kaa kimya.
Wao unavyoona mpaka sasa hivi, hivi Dunduka sasa hivi atajitetea wapi? Kiwanjani karatano. Jezi kaletewa shumizi.
5.
Sijui ukimwambia twende labda hata atembee hawezi, anatembea kwa miguu. Tajiri wa mchongo anajitetea sehemu gani?
Endelea blaza, ambie.
Tajiri karudi lakini.
Waambie.
Wataniua, wataniua.
Waambie.
Tajiri karudi.
Waambie. Tembea kwenye
Arudi na sisi tunamtaka. Yaani sisi kitu ambacho tunakitaka kwenye mpira wakose sababu.
Waambie.
Yaani wakiwa wanakula tano wakose sababu. Sisi tulifungwa katika mazingira magumu, lakini wao tumewafunga katika mazingira ambayo tajiri wanaye, kiongozi wanaye, wamesajili vizuri, wametamba kwenye usajili, wamesajili vizuri na tumewatia chuma tano. Hawana sehemu ya kutokea. Na raundi ya pili, naongea Karume hapa.
Tulisema huu msimu
Yaani kama sijaanzia 8 naacha kushabikia mpira.
Tuambie blaza.
Kama sijaanzia 8 timu ile pale hawawezi kuboresha ile timu yao.
Tuambie, tulia.
Raundi ya pili tena mimi nataka wavae shumizi zao za kimataifa waje nazo pale.
Umeona umeingia sokoni.
Nataka wavae shumizi za kimataifa raundi ya pili. Napiga 8.
Shumizi ndo nini hizo shumizi?
Si vile vijola vyao walivyovalia, vile vijola walivyotolewa.
Unamtoa Sako bado unamleta Onana.
Tunaongoza.
Bwana
Scout niyo naielewa hiyo.
Mheshimiwa, mimi naomba kidogo nichangie hapa hapa.
mchana mwema. Tukutane kwenye marudio ya video ya mechi ya Yanga dhidi ya Madunduka.
Bado bwana, goli hatujamaliza bwana.
Mimi naomba kidogo nichangie hapa. Wananchi, mimi naomba kidogo nichangie hapo hapo.
Nenda. Wape.
Tulivyoanza
Shika shangazi.
ligi, mimi nikajua kwamba huu mwanzo ambao tunaanza na goli 5, kuna kidume kachukua mkono wake mzuri tu.
Waambie.
Mimi nikasema kwamba kwa timu za Bongo hapa hapa